Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 27 hadi ya 28. Inazungumza Yesu alipokuwa akifundisha sehemu moja, alikuja mama mwanamke katika ule mkutano. Wakati Yesu akiwa anafundisha, yeye akapaza sauti yake akisema, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Ni kawaida ya kina mama kuweza kuongea maneno mengi, na haya maneno mengine kwa sababu anayoyaongea kwa sababu alikuwa ameguswa na yale maneno ya Yesu, akaongea kwamba wewe ni heri, una heri kupitia mama yako aliyekuzaa na matiti uliyokuwa umeyanyonya. Tunajifunza kitu katika safari ya maisha. Kitu hicho ni kwamba kumbe heri kwa mtoto zinatokana na vile mama alivyojitunza katika safari ya maisha yake. Mama alijitunza kama huyu mama Bikira Maria, akapita katika majaribu yote magumu mazito. Majaribu hayo ya kupokea mpango wa Mwenyezi Mungu, majaribu ambayo ya kuachwa na Yusufu, majaribu hata ya kuweza kunenewa mabaya na Wayahudi, majaribu hata pia ya kuweza kuuawa kwa sababu ilionekana kwamba amechukua mimba nje ya zile taratibu zao, akastahimili kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mwenyezi Mungu. Hizo hali zote alivyoweza kustahimili zilimpelekea heri mwanaye huyu ambaye Yesu aliyekuwa akihubiri mpaka kina mama wanashangaa. Ukijikuta wewe ni mwanamke ambaye umeshindwa kuweza kustahimili magumu ya hapa duniani, nyakati za kukataliwa, nyakati za kunenewa mabaya, ukafanya vitu vibaya katika ndani ya tumbo lako, ukatumia tumbo lako kutoa mimba, tumbo la uzazi, ukatoa mimba, ukaweka vitu vya ajabu katika tumbo lako hilo la uzazi, utambue kwamba utatoa watoto ambao watakuwa ni wana heri, wana nuru. Matumbo ya uzazi ya kina mama ni sehemu takatifu sana ambapo uzima unafanyika humo, na shetani ametambua hicho, anaharibu matumbo ya kina mama, anaharibu pia hata kina mama kutokuwa na ule moyo wa kunyonyesha watoto wao, wamejifanya wako bize na majukumu, wanawacha watoto wao hawanyonyi vile inavyotakiwa. Watoto hawa wanakuwa sio heri, wanakuwa sio heri. Leo akina mama, jitunzeni kupita katika matumbo yenu ya uzazi na matiti yenu, yatunzeni vizuri, watoto wenu waje wapokelewe, wanenewe mazuri baadaye katika safari ya maisha yao. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.